Tabora, karibu Toronto.
Watu wengi wanafikiria kwamba shule ya jeshi, yani wakifikiria jeshi wanafikiri kuna mafunzo magumu, adhabu kubwa sana. Hilo niwaondoe wasiwasi wazazi, kwa sababu hapa tumekuja kwa ajili ya kupata elimu, sio kwa ajili ya kuangalia kama mafunzo ni magumu. Amna, walimu wanatupatia adhabu tu za kawaida.
Haya ni mahafali ya kidato cha sita shule ya sekondari Unyanyembe mkoani Tabora, ambapo hapa jumla wahitimu 66 wamepikwa na kuiva tayari kuingia katika chumba cha mtihani wiki chache zijazo, ikiwa ni ishara ya kuhitimu kidato cha sita. Mgeni rasmi Friend Joliga, meneja biashara benki ya CRDB mkoani Tabora, anawataka wahitimu hawa kumtanguliza Mungu katika mambo yao yote.
Katika maisha yenu baada ya kutoka hapa, mkawe na hofu ya Mungu. Ni vyema kumtanguliza Mungu katika nia zenu njema, ndoto zenu na katika maisha yenu kwa ujumla. Kwa kufanya hivyo, mtaepuka maovu na Mwenyezi Mungu atashusha baraka zake na neema zake, na hatimaye nia zenu na ndoto zenu zitapata kutimia. Ndugu wazazi na walezi na wasii, ni muhimu kufuatilia maendeleo ya mwanao kwa kutembelea shuleni na kuonana na wahusika ili kujua mafanikio yake kitaaluma na kimwenendo. Tuwe tunakagua madaftari ya kazi za watoto wanazopewa na walimu wao. Je, yale madaftari uliomnunulia mtoto bado yako vile vile au kuna vitu anaandika?
Awali akitoa taarifa maendeleo ya ufaulu kwa mtihani wa kidato cha 4 na 6, mkuu wa shule hii Luteni Kanali Komba anaamini vijana hawa watafanya vizuri zaidi kutokana na mikakati waliokuwa wamejipangia.
Kwa kidato cha nne kwa mwaka 2023 shule ilikuwa na ufaulu daraja la kwanza wanafunzi watano, daraja la pili wanafunzi 19, wanafunzi daraja la tatu 33 na daraja la nne wanafunzi 36 na hapakuwa na zero. Ufaulu ulikuwa ni asilimia 100. Kwa kidato cha sita kwa mwaka 2023 matokeo yalikuwa daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 8, daraja la pili wanafunzi 44, daraja la tatu na wanafunzi 24 na daraja la nne walikuwa wanafunzi wawili. Jumla wanafunzi walikuwa ni 78. Wanafunzi waliopata sifa kwenda chuo kikuu ni wanafunzi 76. Kutokana na matokeo hayo inaonyesha wazi kwa maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi wetu yanaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Tunao mkakati wa kuwafundisha wanafunzi kwa kutumia muda wa ziada kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni. Lakini mkakati mwingine ni kutoa zawadi na motisha mbalimbali kwa walimu na wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa nidhamu, shule yetu ina nidhamu nzuri na thabiti na ndiyo nguzo ya mafanikio kitaaluma na mambo mengine ya shule.
Pamoja na mafanikio haya, risala ya wahitimu hawa inabainisha baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka ili kuongeza ufanisi kwa wanafunzi wa kujisomea kwa minajili ya kufanya vizuri zaidi.
Chumba cha tanakilishi kompyuta kutokidhi idadi ya wanafunzi ikiwa imetokana na uchache wa vifaa kama tanakilishi kompyuta. Chumba cha maktaba ya kusomea wanafunzi kutokidhi idadi ya wanafunzi, kuna upungufu wa vitabu vya kiada na ziada. Hii imepelekea kushindwa kujisomea vizuri, kwani kitabu kimoja kinatumiwa na wanafunzi zaidi ya watano. Upungufu wa vifaa vya maabara, hii imepelekea wanafunzi wengi kuchangia kifaa kimoja katika kujifunza na kutomuelewa mwalimu kwa urahisi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa bodi ya shule hii Mwalimu Elizabeth Masanja anaamini kuwa matarajio ya wahitimu hawa kufanya vizuri katika mitihani yao ni jambo la kiimani likiongozwa na juhudi na maarifa binafsi.
Ni matarajio yangu mimi kama makamu mwenyekiti wa bodi ya shule hii, nyie mtavunja rekodi. Hata tunavyotazama hivi kwa idadi yenu, tunatarajia tupate uani zote, kwa sababu kila jambo ni wewe mwenyewe moyoni mwako. Hata maandiko yako wazi kwenye msaafu na Biblia kwamba uonavyo nafsini ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mmeahidi mtatoboa na mtoboe kweli kweli, kwa sababu mmejiandaa vizuri.
Unyanyembe Sekondari ni miongoni mwa shule 10 nchini Tanzania zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Na hapa Meja Mary Aristariki Shayo akimwakilisha mkuu wa kikosi cha jeshi 25 KJ ambaye ndiye mlezi wa shule hii, anawataka wahitimu hawa kujitunza na kujiheshimu, kwani safari yao ya maisha ndiyo kwanza imeanza.
Kumaliza form 6 sio mwisho wa elimu, bado mna safari ndefu. Mnachotakiwa ni kujitunza na kujiheshimu. Biashara ya kusema kwamba nimemaliza form 6 naanza kutafuta mke, naanza kutafuta mume, naanza mimi ni mkubwa, ndio na girlfriend, boyfriend, hayo ni maisha ya ujana ambayo huwa yanapita. Sasa hivi struggle, jiandae vizuri. Tunachotaka katika shule hii, tunataka tufute division 0, division 4 na baadaye tutafuta kabisa division 3.
Mfano bora ili kuyaenzi pia kuyaishi tuliyotoka nayo hapa. Sisi wahitimu Unyanyembe
Swala la adhabu, kila shule ina adhabu. Sema tu kutokana na ule hofu ya kwamba kuhisi kwamba hii shule inamilikiwa na jeshi itakuwa inaendeshwa kijeshi jeshi. Hapana, si hivyo. Shule kama shule ni taasisi ambayo inamilikiwa na serikali, na katika swala la adhabu kuna sheria ambazo zimewekwa kutokana na adhabu kwamba mtoto anatakiwa kusulubiwa akifanya makosa afanywe nini na nini na nini. Kutokana na sheria hizo, basi shule zote zinatakiwa kufuata na shule zikiwemo shule za jeshi kama Unyanyembe Secondary School.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.